Na kwa sababu mara mingi tukiangazia yaliyokwisha kupita yanakuwaga ni kishindo tu, yanakuwaga ni kushindwa tu. Ikiwa kuna ushindi tunautazama pale nyuma, ni ushindi kidogo. Kwa hivyo wana filosofia wanaangalia historia wako na nafasi ndogo sana ya kuwa na matumaini ya hata yanaweza sisimua kidogo kuhusu kesho, kwa sababu unapotazama ni kushindwa tu. Lakini Ukristo ambapo wewe na mimi tumeitwa unatupatia jambo la kutazamia kesho. Kwa sababu gani? Kwa sababu kutoka kuokoka kwetu, na tunafundishwa ya kwamba wokovu ni kwa njia ya imani, yaani tukasikia ya kwamba tunapokuja kwa Yesu tukasiungama dhambi zetu tutasamehewa na tutaoshwa, na tukaamini pasipokuwa kusema wacha ningoje nione hii mtu akisamehewa anakaga namna gani. Tuliamini tu kwa sababu tuliamini na tukashawishika ya kwamba hilo ndio ukweli, na kuanzia hapo kama watoto Mungu akakuja na tulea na tulea, akitufundisha ya kwamba kweli ni kutazamia yajao mema, ya kwamba kesho itakuwa bora kuliko leo, yatakaye kuja kesho yatakuwa afadhali kuliko yaliyo sasa, yaliyo leo. Bwana apewe sifa. Iwapo wewe ni Mkristo, mwito wa ukweli na imani ya kweli inatubidi tukatazame mambo yajayo, kwa sababu hata Biblia inatuambia ya kale yashapita, yamekwisha, tazama mapya yajayo. Na kwa hivyo tumaini letu linakuwa hai kwa sababu tulipookoka tukahisi kuna utofauti katika maisha, mwanzo wa imani, tukajua kweli yule alikuwa ameniahidi ataniondolea dhambi zangu, yeye ni mwaminifu, aliniondolea. Kwa sasa nasikia uwepesi wa maisha yangu. Sasa ninajua nimesamehewa. Sasa ninajua mimi ni kiumbe kipya, na ninaendelea kuweka tumaini langu kwake, nikijua ya kwamba ni mwaminifu. Yaani maisha yangu sasa ninapoyaishi yanategemea uaminifu wake, number one. Number two, inategemea wema wake, sababu hata kama ni mwaminifu na yeye ni mwovu, basi sitaweza kutegemea yeye. Ndiposa kama wiki iliyopita katika sura ya mstari wa 5 na 6 kaona ya kwamba maanake yeyote ajaye kwa Mungu lazima aamini ya yupo na yeye anafanya nini? Kwa sababu ni mwema. Unapomtafuta yeye ni mwema na atafanya nini? Halo, si tulikuwa hapa? Amen. Sura ya mstari wa 7. Kwa imani Noa alipoonywa na Mungu kuhusu mambo ambayo hayajaonekana bado, ambayo hayajaonekana bado. Kwa imani akaonywa na Mungu kwa mambo hayajaonekana. Haya mambo hayakuwa yameonekana, lakini Mungu akaweza kumuonya. Tulipoanza pale na Abeli, Abeli alituonyesha njia ya kuabudu kwa imani, ya kwamba tunaweza mwabudu Mungu kwa imani na matarajio. Tukatoka hapo tukaingia kwa Enoko, na Enoko naye akaweza kutufunulia kutembea kwa imani kuna kuwaga namna hii. Kwa hivyo tukaonyeshwa njia ya imani na tukaonyeshwa maisha ya imani ambaye hufurahisha Mungu. Inafurahisha Mungu kwa sababu gani? Inafurahisha Mungu kwa sababu tunapotembea kwa imani tunahakikisha ama tunasema Mungu tunakuamini. Mungu wetu tunakuamini, wewe ni wa ukweli. Wewe unaposema ni ukweli. Na tunapotembea katika imani inamaanisha tunakuwa watiifu, kwa sababu hatuwezi kuwa na imani na tukose utiifu. Tunapotembea na imani ni kumaanisha tumesikia sauti ya Mungu, tukaamini ni ya ukweli na tukatii kufanya. Naye huyu tunaambiwa ya kwamba kwa imani alipoonywa kuhusu mambo yajayo, Mungu akamwambia katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6, Mungu akakuja kwake Noa ama Nuhu. Alipokuja kwake Noa akamwambia, Noa, ninaenda kuangamisha hawa watu wote, na ninataka wewe uijenge safina kufuatilia mfano nitakao kuonyesha, ili ukaweze kuokoa mke wako na familia yako. Naye Nuhu kwa sababu alikuwa anatembea na Mungu, na hivyo ndivyo Biblia inatuambia katika kitabu cha Waebrania, yeye alikuwa anatembea na Mungu, kumaanisha alikuwa anafuatilia Mungu, akaweza kuamini yale maneno hata kama haya maneno hayakuwa yameonekana. Akajenga safina ili kuokoa jamaa yake. Kwa imani yake alihukumu ulimwengu. Alihukumu namna gani? Hivi ndivyo ilikuwa inafanyika wakati ule. Wakati wa Noa, wakati wa Nuhu, watu walikuwa ni kama washaamua hawatakuwa wafuasi wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 kinaanza na kutueleza ya kwamba wale malaika waliokuwa wa Mungu walipoasi Mungu walishuka hapa na wakaona binti za binadamu wao ni warembo sana, na wakakuja wakaoana na hata binti za binadamu, na kwa hivyo wakaweza kuleta uasi katika level ingine. Uasi uliokuwa hapa ulimwengu ulikuwa ni wa kukataana na Mungu. Hao ni malaika waliokuwa wamejitenga na wamefukuzwa juu mbinguni, wanaleta uasi wao na kuchanganyika na wanadamu, na wanadamu waliokuwa wameamua hatumtaki Mungu. Lakini huu mtu mmoja, Biblia sura ya 6 ya kitabu cha Mwanzo inatuambia akapata kibali na Mungu kwa sababu alitembea na Mungu. Kibali na Mungu hakikukuja tu kwa sababu yeye alikuwa mtu mzuri, lakini ni kwa sababu alitembea na Mungu. Alitembea namna gani? Wakati ulimwengu wote ulikuwa umeamua hatumtaki Mungu, Noa aliweza kusimama na akasema ninataka Mungu, na akamfuata Mungu, na akasikia sauti ya Mungu na akaitii. Na mambo mengine yanakuwa rahisi tunapoyasema, lakini fikiria nani huyu ni Nuhu, anaambiwa ya kwamba kutanyesha, nitaenda kuangamiza na kuua ulimwengu wote. Jambo la kwanza nafikiria, wewe Mungu, si wewe ndio uliumba hawa watu? Inawezaje, inawezekanaje ikawa wewe utakuja kuwaua? Ikiwa ni sasa Wakristo wa sasa tungekataana na hayo mambo na kuanza kukemea hiyo sauti na kusema hiyo sio sauti ya Mungu, si ni kweli? Haya, tazama vile vile hapa tunaongea kuhusu jambo halijawahi tendeka. Wengi wasomi wanafikiria ya kwamba kwa wakati huo hakukuwa kumenyesha namna hiyo, hata kama kulikuwa na kunyesha kidogo kidogo, ni kama tu vile saa ingine kunanyesha hapa Kenya. Mimi tangu nilipozaliwa sijawahi sikia ati Kenya yote nzima kunanyesha kwa wakati mmoja. Unaweza jua ya kwamba Mombasa kukiwa kunanyesha mara saa ingine mara hakunyeshi.
Ama hapa Nairobi, tunajua ya kwamba hata saa ingine Roysambu kunanyesha na hapa kusinyesha, na kwa hivyo tunapangaga mambo yetu kuhusu vile tunajua, na kama wale waliokuwa na mali wanapojua sasa hapa kutakuwa na mvua na hakutakalika, washajipanga watakaokuwa wakati ule hapa kunanyesha, kwa sababu wako na hakika kule hakutakuwa kunanyesha. Lakini saa hii Mungu amesema kutakuwa kunanyesha ulimwengu mzima na kila mahali kutakuwa na mafuriko. Na wale ambao ni wa filosofia, wale ambao ni wa kutoa maoni ya filosofia watasema haijawahi fanyika. Kumbuka tulisema kuna wale ambao maisha yao ya kesho wanaiangalia kuhusu na jana vile ilivyokuwa. Ikiwa wewe ulikuwa mmoja wa wao, ukitazama na ukaona na ukajua hata huku ukinyesha hapa Mount Ararat, pengine mimi nitaenda kule hakutakuwa kunanyesha na nitajiokoa, sababu tunatafutaga nafasi ya pili na njia ya pili, plan B, plan C, plan D. Na hivyo ndivyo hata Wakristo tulioko. Na saa ingine imani yetu imekuwa ni haba kwa sababu ya mazoea ya kuweka plan B na C. Na kumbe Mungu alipokuwa anasema kutanyesha, kulikuwa kunyeshe kwote. Alipokuwa anasema kutateleza, kutakuwa kuteleze kwote. Sauti ya Mungu ni sauti ya Mungu na haiwezi kufananishwa na sauti zingine tunazozisikia. Ikiwa wewe umesikia sauti ya Mungu, ni vyema kujua ikisema kutakuwa, kutakuwa. Na kwa hivyo hebu na tumpe huyu Noa, huyu Nuhu, hebu na tumpatie sifa zilizo zake, kwa sababu wakati huo wote wakasema haiwezekani, haiwezekani kanyesha. Na mimi nafikiria pengine hawakuwa wameona mashua ingine ama safina ingine isipokuwa hiyo. Sasa pengine waliokuwa wanakuja wanaangalia, wanaitazama. Hata kuna watu ambao wamechanuka kidogo, walikuwa wameanza kampuni za usafiri ya tourist. Hebu kuja nikakuonyeshe jamaa moja mwingine hapa anatengeneza kitu haieleweki, na watu wanalipwa, wanapelekwa wapi? Pale wakaiona. Na hiyo kicheko yote, lakini Nuhu hakubadilika kamwe, akaendelea. Sijui wewe hata ukisemwa na mtu mmoja kama utaweza kuendelea na ulisikia sauti ya Mungu. Huyu ni mtu ambaye ulimwengu wote ulikuwa umeamini na ulikuwa umeungana. Noa ama Nuhu ni mjinga, na wakaamua namna hiyo, lakini yeye alitembea na Mungu. Kutembea na Mungu ni kusikia sauti ya Mungu ukaamua kuitii pasipo kujali wengine wanaosema, wengine wanaofanya. Kwa hivyo tunaweza sema Nuhu ni onyesho kwetu, anatuonyesha vile mtu anaweza ishi na kuwa mfano wa imani, mfano wa kumwamini Mungu, mfano wa kutarajia kutoka kwa Mungu. Mstari wake wa 8 tukiendelea. Kwa imani Abrahamu alipoitwa aende mahala ambapo Mungu angempa baadaye kwa urithi, alitii na akaenda, ingawa hakujua anakokwenda. Siku moja nifanye makosa hapa nikuje niwatangazie. Wiki ijayo hatutakuwa na ibada hapa, tutaenda pale Roysambu. Manake hapo kuanzia wiki ijayo tutakuwa tunaenda pale Roysambu. Najua ile vita nitakuwa naye hapa ni watu wakiuliza inawezekanaje, na sasa na hapa tunaachia nani, na huko umeenda umenunua na nini, na huko tunaenda umefanya nini? Maswali mingi, si ni kweli? Na ni kawaida ya binadamu kwa sababu tumeumbwa namna hiyo. Lakini tazama anayeitwa, Biblia inasema Abrahamu ni baba wa imani. Biblia inamchagua Abrahamu Kama mwanzilishi ama kielelezo cha imani, mwenye alifurahisha Mungu kwa sababu ya imani yake. Now, kuna mambo mawili ningependa tuone ya Ibrahimu ili tuweze kuelewa hii imani yake. Lakini yeye ya kwanza, mwandishi wa Waebrania anatuambia hata kama hakujua aendako alitii. Kwa hivyo tunaona imani hutuongoza kufanya nini? Kutii. Imani hutuongoza kutii. Ya kwanza tuliona imani inatuongoza kuabudu. Abel alitufundisha hivyo. Na Habili alipotufundisha ya kwamba imani inatufundisha kuabudu, tukaona naye kuabudu kunatuleta katika kufanya ama kutenda. Tunapomuona naye Enoki alitembea na Mungu, tukatoka kwa Enoki alipotembea kwa imani, tukakuja kwa Nuhu aliyotenda. Manake alisikia na akaendelea na akaijenga safina ambapo itakaookoa nyumba yake kwa imani. Na kwa hivyo tuone imani ikianza ni kutupeleka kwa ibada tunapomwabudu Mungu. Imani ikitoka kutupeleka kwa ibada, tunapoabudu Mungu kuna jambo inatendeka. Tunakuwa washirika wa ile imani, tunaanza kutembea kwa imani, tunatembea na Mungu kama Enoki alipotembea na Mungu. Na tunapotembea na Mungu kuna mambo nayo yanafuata kutembea kwetu na Mungu. Tunaanza kutenda kwa imani, tunatenda sio vile ulimwengu unatenda, lakini tunafanya kama vile watu wa Mungu wanafanya. Halo, nimewapoteza. Tafadhali wacha kulala, utaenda nyumbani ulale tu, wacha kulala tu. Sikiza, nimesema hivi, sisi ni watu wa imani, na imani kitu ya kwanza itatufanya ni kutufanya watu wa kumwabudu Mungu. Ibada inamaanisha tunamuenzi Mungu na tunaona wema wa Mungu kiwango ya kwamba twainama kwake tunapomuinua. Ibada ya ukweli ni kusema tunainua Mungu. Kuinua kwa Mungu ni kusema anayosema ni ya ukweli na yako ingine na ingine ya kutoka na hapo na hapo hayaijalishi. Halo. Nimesema kuabudu Mungu ni kuinua Mungu. Kuinua Mungu kuna maanisha ya kwamba aliyoisema na sauti ninayojua ni yake, ninaiinua zaidi ya mawazo yangu, ya mawazo ya wengine na misemi ya wengine. Hiyo ndiyo ibada ya ukweli. Ikiwa mimi na wewe sisi tu watu wa imani, jambo la kwanza tutakalolifanya ni kuwa worshipers. A true worshiper will esteem God. A true worshiper will esteem the word of God. And no other counsel matters, not even our own thoughts. Na kwa hivyo Abel alipomwabudu Mungu, imani yake ilipomwelekeza kumwabudu Mungu, jambo la pili tunaona ni kwamba naye Enoku alitembea na Mungu, kwa sababu as we grow in our worship of God, we begin to walk with God. Tunapokuwa waabudu wa Mungu, na kuabudu Mungu ni kuenzi yeye. Oh, how worthy he is. Oh, how important his counsel must be. Oh, how important his wisdom must be. Na kwa hivyo naitaka, naitamani, na ninaanza kutembea naye, na inafurahisha Mungu. For Enoch walked with God, for it pleased God. Nafurahisha Mungu. Kutoka kwa Enoka tukaenda kwa Noa, ambaye sasa imani ilimpeleka kufanya, na sio kufanya kawaida, kufanya kile ambao ulimwengu haukuwa unafanya. And wewe ukiwa Mkristo haujaitwa kufanana na ulimwengu, umeitwa ukawa tofauti na ulimwengu. Wacha kutafutana mfano kwa ulimwengu, wacha kutafuta mawazo yako kwa ulimwengu, maanake umeitwa ukiwa Mkristo. Kama wewe unaamini Mungu na wewe ni mtoto wa imani, Utatembea kulingana na Mungu amekuelekeza, sio kulingana na vile ulimwengu unatembea. Tuko pamoja. So as we walk by faith, it's because we have been worshipers. Tumekuwa waabudu Mungu, na tukiabudu Mungu tukaanza kutembea naye, tukaanza kutenda kama wana wa Mungu. Na sasa tukitenda tutaona na Abrahamu naye amekuwa sasa mtu wa kutii. Pengine tumekuwa tukijiuliza, oh, nitatii namna gani? Nitakuwa mtu wa kutii Mungu namna gani? Utiifu hautaonekana pasipokuwa sisi ni waabudu Mungu, sisi ni tunatembea na Mungu. Sasa hiyo inatuleta katika utiifu. Yaani anaposema tufanye, tunafanya. Abrahamu, nipe mtoto wako, ndio huyu Mungu, chukua. Manake katika imani nimejua ya kwamba Mungu anaposema ako na wema pale nyuma. God is good. At the back of it, we must be able to believe God is good. Na kwa hivyo imani yetu tunapomwamini Mungu itatupeleka katika utiifu. Abraham, kwa imani Abrahamu alipoitwa aende mahala ambapo Mungu angempa baadaye kuwa urithi, alitii na akaenda, ingawa hakujua anakokwenda. Kwa imani alifanya maskani yake katika nchi ya ahadi kama mgeni katika nchi ya kigeni, akaishi katika mahema kama Isaka na Yakobo walivyofanya, waliokuwa pia warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Waliishi kwa hema, waliishi kwa hema. Na ataenda kutuambia kwa nini waliishi kwa hema. Ni kwa sababu hawakuenzi hata ile ahadi ambayo ile mahala Mungu amewapatia kama ni kitu cha muhimu kuliko Mungu. Aliwapeleka katika nchi ya ahadi. Abraham hakusema nimetosheka sasa, umenipa hii ahadi. Manake katika sura ya 15 ya kitabu cha Mwanzo tunampata Mungu akiongea na Abrahamu, na akamwambia Abrahamu, simama utazame mahala popote uweza wa jicho lako litaweza kufika. Hii ya yote nimekupatia. Ah, asante Mungu, tuonane baadaye. Wacha nianze kazi ya kurithi hapa. Hapana, Abrahamu hakusema hivyo, lakini aliendelea kuishi kwa hema. Najua Richard anagojea kwa hamu akaweze kujenga nyumba ya kimataifa mahali Mungu amempatia kale kaploti. Huwezi kubali kwenda kuishi kwa hema, kwa sababu sasa unasema hii kaploti nilipopewa, wacha nikarithi kabisa, ndio watu wajue hapa ni kwangu sasa. Najua saa ingine mambo tunayoyashikilia yako kando kiasi na vile hao jamaa walikuwa wanaishi. Hawa waliishi kwa hema, sio ati hawakuwa na uwezo wa kujenga. Biblia inatuambia Abraham alikuwa na mali nyingi sana. Hata wakati mmoja akamtetesa Mungu akamwambia, sasa Mungu umenibariki na mali nyingi, lakini sina wa kurithi hii mali. Na wakati huo Biblia inatuambia Abraham alikuwa anaishi wapi? Kwa hema. Naishi kwa hema. Kwa sababu ukisikia sauti Abraham, twende. Kukuja hema, itaneni. Hata bali tuite, si utatoa sadaka. Ukibarikiwa na kanyumba tuite, tukuje tubariki nyumba, na wewe unarudisha mkono, si ndio? Sio hivyo, lakini ni vizuri, si ndio? Tukiwa hapa tutasherehekea yale Mungu anatupatia, si ni kweli? Tukiwa hapa saa hii tunasherehekea ya kwamba Mungu ametupatia mahala pa kukutana. Na hata tukiitana mkutano wa jioni hatuna wasiwasi, kwa sababu tunajua hatutapata kufuli pale kwa gate, ati hatujalipa renti ya mwezi huu, si ni kweli? Sio ni baraka.
By the way, simpigie Mungu makofi kwa hiyo. Sijui kama tunakumbukaga kurudisha shukrani kwa sababu ya mambo mengine Mungu ametufanyia. Nasema hivyo ni kwa sababu nataka tuelewane. Ninaposema kuhusu kushikilia haya mambo, sisemi ati Mungu anapotupatia kaploti ni kabaya. Akikupatia mbili ufikiri ni mbaya, niletee moja. Nitajua kile nitafanya naye. Ni mzuri, si ndio? Hata kagari si ni kazuri? Wangapi tunafikiri gari ni jambo mzuri Mungu akikupatia? Watu wawili, watatu, wanne. Mama Prudence, niletee yako. Tukuendeshe. But ile kitu Biblia inatuambia hao waliishi katika nchi ya ahadi. Tayari Mungu alikuwa amewapatia ile nchi, lakini walipokuwa pale wakakaa kwa hema wakisema, Mungu tuko tayari, ukisema twende, twende. Kwa sababu gani? Tusome zaidi ili tuweze kuelewa. Na anasema kwa maana, mstari wa 10, alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ya kudumu ambao mwenye kuibuni na kuijenga ni Mungu. Tutaishi kwa hema, tutaishi tukitarajia, tutaishi tusiposhikilia. Najua saa ingine tunaweza shikilia, ni kama maisha yetu, ni kama uhai wetu wategemea ile kitu. Yeah? Uhai wetu hii sijui itafanyika namna gani. Hapo zamani za kale, miaka mingi sana, nilikuwa nafanya kazi mahali, nilikuwa naamuka asubuhi, hata kama wewe tu, nanyonga tai na napiga shaini naenda. Na nilikuwa ninafikiri hii ni jambo mzuri sana, kwa sababu nilikuwa napata lisho mahala pale. Na ungeniambia ya kwamba hiyo kazi ikienda nitaendelea kuishi, ningemwambia hapana. Kwa sababu nilikuwa nimezoea. Na ningekwambia mimi singependa haka kajobu kaende, mimi nitaisha kakienda. Kuna mambo katika maisha pengine tunashikilia namna hiyo, na tunasema hii ikienda, mimi kuishi, sijui watoto wangu watasoma namna gani, sijui, kwa sababu tumetransfer imani yetu kutoka kwa Mungu hadi kwa vitu tulizo nazo, na hizo ni baraka tuliopewa na Mungu, tukakosa kuona uaminifu na aliyetubariki ya kwamba katika wema wake atazidishia kutoka hapo, si ndio? Abraham akaona Mungu amenipatia ahadi, na hii amenipatia, ako na uweza wa kuongezea mtoto wa kurithi na watoto wa kukaa. Manake hangeweza kukaa hiyo nchi yote, alikuwa anahitaji watu wa kuja kukaa hapo. Hata wewe ile baraka unaitisha Mungu naye unagojea. Najua saa ingine tunangojea kitu namna hii, tunasema haka nikipata, basi wewe Mungu sitatoka nyumba yako, nitaishi huko milele na milele, nitakuwa huko asubuhi, nitakuwa huko jioni, wewe nipatie tu haka. In other words, tunaambia Mungu, najua lazima tujitahadhari saa ingine, tuende kwa Mungu na uelevu. Tunaambia Mungu, ukitupatia hii, hii ndio imetushikilia. Hey, kumbe sio Mungu ametushikilia, ni ile kakitu. Naye saa ingine kanakaa, kanakawia, kanakawia. Sijui ile kitu umeona imekawia sana, pengine ingekuja ingekuwa ni makutano yako na Mungu. Unajua mahali ya makutano watu wanakutana makutano, barabara zinakutana barabara zinaachiana wapi? Makutano, si ni kweli? Mahali zinakutana ndio zinaachana. Ama kutoka makutano mnaenda pamoja, njia zinaenda pamoja, zinaachiana mahali pale. Pengine ingekuwa Abrahamu, kama angekuwa mmoja wetu, kupewa ile urithi wa nchi ya Kanani ni makutano yake na Mungu, lakini waliishi Wakijua hapa sio. Aliishi akigoja mji ambaye mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Wewe utajuaje ya kwamba sasa ile umeipata imejengwa na Mungu, ni ya kudumu, sio ya kuishia hapa hapa? We rush after things that are perishing tomorrow. But Abraham, Isaac na Jacob and the patriarch, wao walitazama, wakaishi kwa hema, wakigojea ile ambaye ni ya kudumu na mjenzi ni Mungu. Halo, Bwana sifiwe. Tuko pamoja. Unajua ni vyema kutafuta na kufuatilia angalau itakao dumu generation nyingine. Kuna vitu tunatafutana nazo na hata watoto wako hawatarithi. Sitaishia hapa, situtafute ile hata baada ya sisi kutoka hapa itakuwa ina dumu, itakuwa inaongea, inasema kuna mtu aliyekuwa mcha Mungu alikuwa anaitwa Richard, na hii ndiyo urithi aliyoacha, hii ndiyo ilikuwa imani yake. Can we have such so that tutakimbilia itakaodumu ambaye ni ya Mungu? Hivi ndivyo walifanya walipokuwa wanaishi kwa hema. 11. Kwa imani Abrahamu ikawa alikuwa mzee wa umri, naye Sara mwenyewe aliyekuwa tasa. Na ninataka ushike hiyo neno tasa, si ndio? Neno tasa. Na Biblia haijasema Sara alienda kwa Mungu akamwambia nataka mtoto. Pengine alikuwa anajua yeye ni tasa, na umri wa Abrahamu umefanya nini? Umepita. Acha niongee na watu wawili watatu. Biblia inasema Sara alikuwa tasa. Inatuambia Ibrahimu umri wake ulikuwa umepita. Lakini kwa wakati mmoja sisi tunajua katika Biblia tukiisoma ya kwamba Sarai alienda akachukua mjakazi wake akampatia Abrahamu, akamwambia nipatie mtoto na huyu mjakazi wangu. Kweli ama si kweli? Na Ishmaeli akazaliwa. Sawa sawa. Nisema ninataka kuongea na watu wawili watatu. Kwa nini Sara alienda akachukua ule mjakazi wake? Pengine ni kwa sababu hii, na ni tukisoma kuna mambo mengine tunasoma tunayaona. Abraham alikuwa mwaminifu, hata kama alijua mke wake ni tasa, akaweka imani yake kwa Mungu. Mungu aliyenipa hii mali atanipatia mtoto wa kurithi hii mali. Sijui atafanyaje, lakini ataifanya. Halo, mnaniangaliaje? Tumesoma na wewe. Sara alikuwa tasa, alikuwa tasa. Kwa nini Ibrahimu hakujisaidia? Aende akatafute, aambie, unajua wewe Sara, wewe unakuwa tasa, si ni kweli? Nakupenda, lakini wacha nitafute mwingine wa kutupatia urithi. Hakufanya namna hiyo. Mara kwa mara tunaenda kwa mawazo yetu na kujitafutia plan B. Na hii plan B ninaiongelea sana, kwa sababu katika kanisa tumeharibiwa na plan B. Abraham hakuenda kwa plan B mpaka Sara ndiye anamletea, anamwambia hebu pengine Mungu alikuwa anamaanisha namna hii, lakini sio Abrahamu. Kwa nini unafikiri anaitwa baba wa imani? Yeye alikuwa mwaminifu. Sara alikuwa tasa. Ni nini unajua katika maisha yako na uko na uhakika, na kwa hivyo unatembea, oh, hiyo haiwezekani. Hata madaktari wamesema haiwezekani. Hata wazee wamesema haiwezekani, mpaka twende tukachinje mbuzi pale ndio iwezekane.
Hata wengine wamesema haiwezekani. Imani ya kutoka kwa Mungu aliyekuokoa. Si uliamini na ukaokoka? Jameni. Uliamini na ukaokoka. Na ukaokoka. Hata hii ingine, wacha tusione oh, elimu yangu imefika hapa na inahitajika pale. Wacha tusione oh, ukoo wangu haujafika mahali inahitajika kufika. Kama Mungu amesema, kama Mungu amekuahidi. Na jambo moja tunafaa kukumbuka ni kwamba ikiwa wewe umeokoka, umefanyika nani? Mwana wa Mungu. Ukiwa mwana wa Mungu umepungukiwa na nini? Halo? Ukiwa mtoto wa Mungu umepungukiwa na nini? Baba yako amepungukiwa na nini? Na ni kwa nini saa ingine tunajidharau, tunaona oh, masomo yetu haijafika pale. Nguvu na uwezo wetu haujafika pale. We must be real. Amini, enda utende katika utiifu. 12. Hivyo kutokana na huyu ambaye alikuwa sawa na mfu, wakasaliwa wasao wengi kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa pwani usiohesabika. Watu hawa wote wakafa katika imani. Watu hawa wote wakafanya nini? Wakafa katika and these all died in faith. Najua saa ingine Bible inafanyaga makosa, inaandika vitu zingine. Kwa sababu si tunaambiwa ukiwa na imani ya kutosha hata hutagonjeka. Ukiwa na imani ya kutosha haya hayawezi kuja kwako, si ni kweli? Ukiwa na imani ya kutosha, bora iwe na imani ya kutosha. Siwende ufungulie runinga yako, si mnapenda sana kuona haya. Inua tu imani yako na haya mambo yote yatawezekana. Yatawezekana. Kumbe hawa walikufa katika imani. Ni vyema kusoma Biblia saa ingine. Bila kusipokea zile ahadi, lakini walisiona kwa mbali na kusishangilia. Hapa kuna Who is ushering? Tafadhali usher, niletea watu ndio ninangoja tu ndio tumalize pamoja na wale wako juu waweze kuja ili tuweze kuenda kwa pamoja. Nikimaliza ninasema hapa tumepewa funguo kamili. Sikiza, hawa walikufa katika imani, lakini walikuwa bado kusipokea ahadi zao. Hawajazipokea, lakini walisiona kwa mbali. Walisiona kwa mbali. Sijui kama unaona ahadi zako kwa mbali, lakini sio kuona tu. Watoto msitoke tafadhali, watoto wakae ndani. Wewe uko hapo nyuma, watoto wakae ndani. Let's avoid much movement, sababu we will never be settled together. Wakasiona kwa mbali na kusishangilia. Kwa imani walizionea mbali, kama walipiga saluti namna hii, wakashangilia, wakasishangilia. Sijui kama zile vitu tunagojea kwa uoga, saa ingine hatutapokea, ama kama hawa tunaweza shangilia kwa imani. Sijui tunamaanisha nini kushangilia. Kushangilia ni kusiona ni kama zimefika, ni kusiona ni kama tuko nazo, na kushangilia kukubatia, oh, wewe Mungu ni mwaminifu. Ni wakati mgani tuliacha kilio cha kuitisha, kwa sababu sasa kwa imani tumeziona tulizokuwa tunatarajia kutoka kwa Mungu na tukaingia katika shukrani. Asante Mungu, kwa sababu kushangilia ni kufanya nini? Asante Mungu kwa sababu utatenda. Tunashangiliaga Mungu, tunashukuru Mungu kwa sababu atatenda, ama bado tunangojea? Isipotendeka Sisi ni kama wale ambao wamegonjeka kiasi na kutembea kwa ugonjwa. Wakashishangilia, nao walikubali kwamba walikuwa wageni na wasiokuwa na maskani hapa duniani. Watu wasemao mambo kama haya wanaonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Kwa kweli, kama wangekuwa wanafikiri kuhusu nchi walioiacha wangerudi. Ni rahisi sana kurudi. Jambo la rahisi sana kufanya ni kurudi nyuma. Na inasema kama wangefikiria mambo walioacha. Unapokuja katika Ukristo, hakuna haja kuangalia nyuma kwa mambo tuliyaacha. Hao walioenda mbele zetu tunaambiwa walitangaza kweli, sisi hapa ni wapita, tunatazama mbele. Wacha kuwa mtu wa kuangalia nyuma kila wakati. Kuangalia nyuma tuliacha, kuangalia nyuma kulikuwaga, lakini tuwe watu wa kutazama mbele. Tukumbuke ili atulete katika sura ya 11. Sura ya 10 akimalizia alituambia, lakini sisi sio wale wa kurudi nyuma. Sisi sio wale wa kurudi wapi? Nyuma. Kwa hivyo anatuonyesha watu wa imani, watu wa Kristo wa kweli wanatazama wapi? Mbele. Wanatazama huko. Inasema lakini hawa wangekuwa watu wa kufikiria walioiacha. That's the key. Wewe unafikiria mambo ya ulimwengu ulioacha. Unafikiri corruption ambayo ungegeni nayo ulioacha. Unafikiri warembo ulioacha na kule nyuma ambao pengine sijui wangekufaidi namna gani. Unafikiri mambo ungefanya ni kama Ukristo unakusuilia kufanya mambo mengine. Mungu anakupenda ndiye anakusuilia usifanye ile ya kupotea. Lakini saa ingine tunaishi ni kama tunaisuiliwa. Na ukiishi hivyo itakuwa rahisi sana kurudi wapi? Nyuma. Kama vile Biblia inasema wangeishi wakiangalia mahala na kufikiria walioiacha, wangerudi nyuma. Sisi ni watu wa kurudi nyuma kweli? Si tusimame basi kama sio watu wa kurudi nyuma. Kwa maana kama wangekuwa wanafikiri kuhusu nchi walioiacha, wangalipata nafasi ya kurudi huko. Lakini badala yake wanatamani nchi iliyo bora zaidi, yaani nchi ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni aibu kuitwa Mungu wao, kwa kuwa amekwisha kuandaa mji kwa ajili yao. Kwa hivyo, kwa sababu hawafanyi hesabu ya waliotoka, hawana nafasi ya kurudi nyuma, naye Mungu haoni aibu ya kuitwa Mungu wao. Kuna jambo nzuri kama wakati ule tumefurahisha Mungu kwa kutembea kwetu kwa imani, na vile vile yeye haoni aibu ya kuitwa Mungu wetu. Mungu haoni aibu. Si ni jambo mzuri? Uko na hakika ya kwamba katika maisha yako Mungu haoni aibu ya kuitanishwa naye. Ndiposa hata katika wakati wetu wa meza ya Bwana tunajishirikisha naye, tunajitambulisha naye. Yeye ambaye hakuona aibu kwenda pale msalabani kwa niaba yetu, yeye ambaye hakuona aibu kusichukua dhambi zetu na kuenenda nazo pale msalabani na kusulubiwa kwa niaba yetu, hakuona aibu. Na kwa hivyo anaposema huu ni mwili wangu, tunajilinganisha na tunajitambulisha naye ambaye alichukua aibu zangu ili nisiwe na aibu siku ya leo. Leo hatuna aibu ya kuitanishwa na Mungu, naye tunaomba ya kwamba hataweza hata kuwa na aibu kuitwa Mungu wetu, kwa sababu kutembea kwetu kwa imani kunampendeza. Tuweze kuomba tunapoimba wimbo ufuatao.
Wewe ambaye hauna aibu ya kuitanishwa na Yesu Kristo, kwa sababu hakuona aibu kwenda msalabani kwa niaba yako. In other words, umeokoka, ukaondolewa aibu yote, ukaondolewa vitisho vyote vilivyokuwa mahala pale, na sasa imempendeza ya kwamba wewe ni mtoto wake. Njoo chukua mkate na kikombe tuweze kusherehekea. Walisherehekea kwa kuona mambo kwa imani, ndivyo tumesoma. Sisi twasherehekea kwa yale ambayo yametendeka. Tukimaliza chapter hii ataenda kutuambia, tukiingia mlango wa 12, ya kwamba nasi sasa ambaye aliona ni vyema tukamilishe pamoja na wao. Wao hawakupokea, walionea kwa mbali, lakini sisi ni washirika. Hebu na tukaweze kushiriki kikamilifu yale ambayo Mungu ametutendea pale msalabani. Baba wetu na Mungu wetu, tunasema ni asante. Kweli siku ya leo tunapotazama maisha ya hawa wapendwa waliotutangulia, wanatushuhudia njia na maisha ya imani. Inatupendeza Mfalme, nasi ombi letu ni kwamba utusaidie na utupe nguvu ya kufanana nao. Mungu wetu, unapotupa imani ya kuweza kuamini, bora linaja kesho, iko mkononi mwa Bwana. Pokea sifa na utukufu kwa jina kuu la Yesu Kristo, tuomba na kuamini.